Clement MZIZE tunafahamu kwamba kuna tetesi zinasemekana kwamba anaenda Esperance de Tunis, lakini taarifa ambazo ninazo sasa hivi ni kwamba dili la Clement MZIZE kwenda Esperance de Tunis likawa gumu na asiondoke. Yote pesa walioweka Yanga mara ya kwanza Tunis, Esperance de Tunis walikubali kutoa, lakini kila siku zinavyokwenda wakitaka kumalizana na Yanga inakuwa mtihani. Wanaona pesa ni nyingi kuliko quality ya mchezaji. Sasa taarifa ambazo ninazo sasa hivi, yawezekana 100% Clement MZIZE asiende tena Esperance de Tunis na akabaki Yanga. Nataka niwaambie Yanga, haya ni maisha. Kuna maisha baada ya hapa. Kwa nini nataka niwaambie hivi? Dili la Clement kama litakuja kucollapse na hatoenda Esperance de Tunis, itakuwa so sad kwa Clement MZIZE hata kwa familia yake. Kwa nini? Unajua atavotoboa yeye ndipo wametoboa family. Sasa kama kuna any obstacle ipo forward, sasa hiyo itakuwa ni kama chuki sasa. The only thing ambacho ninachotaka kusema mimi, all obstacle inabidi overcome. Lazima zi overcome mapema kwa sababu zinapoendelea kuexist zitapelekea chuki ambayo chuki yenyewe ita stand for long time. Leo we can see tukaona kama hili jambo ni la kawaida, MZIZE kama jambo tunaweza tukaliona la kawaida tukasema MZIZE asipoondoka kwenda Wydad nani huko Esperance de Tunis atabaki Yanga tu kawaida, Yanga tutamtumia. Kwa nini mtaona yes, lakini kwa Kenya mjui moyoni nini kimemuuma, hamjui nini kitamsibu kwenye moyo wake baada ya kukolapsi. Pesa nyingi alitakiwa kulipwa, pesa nyingi. Sasa mtu anakosa dili la kupata